Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amekaa na masahaba zake, anawaambia yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, ataingia sasa hivi mtu, atawaingilia mtu katika watu wa peponi. Ibn Umar asema kiangalia hivi mtu mashallah, lihya zake ndevu zake zina qatarat za maji, atoka kutawadha nawiri mtu mwenyewe. Asema siku ya pili Mtume akawaambia tena atawaingilia mtu katika watu wa peponi, akaingia bwana yule yule. Siku ya tatu akaingia bwana yule yule. Akataka kujua siri iko wapi. Asema nikaenda kwake kutaka ugeni wa siku tatu. Akaenda kukaa kwake kama mgeni, ataka kumfuatilia usiku, huyu aswali qiyamul layl sana, je huwa yuwafunga sana, afanya nini, ibada gani ya ziada anayoifanya? Kama kawaida yetu sisi tuathirika na ibadat shaairia hizi za vitendo za viungo zaidi kuliko na ibadat alqulub, kuliko ibada za nyoyo. Amekwenda akimwangalia muona mtu wa kawaida tu, akirudi baada ya isha yualala zake mpaka alfajiri, yuinuka kwenda kuswali, hana ibada yoyote ya ziada. Anamshangaa. Siku ya tatu imebidi amuulize, kwa nini? Kuna siri gani Mtume anatuambia ataingia mtu katika watu wa peponi, lazima una jambo la ziada. Akamwambia, mimi sina ibada yoyote ya ziada ninayoifanya isipokuwa ninapokuja kulala huwa moyo wangu uko msafi na ndugu zangu, simchukulii mtu yoyote hikdi wala hasad, simhusudu yoyote wala simchukii yoyote. Angalia jambo unaweza kulidhani ni dogo, lakini angalia lilipomuinua, imefikisha mpaka kuwa katika ahlul janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anaulizwa, nani mbora wa watu? Akamwambia masahaba zake, mahmumul qalbi saduqul lisan. Masahaba akamwambia Rasulullah, saduqul lisani naarifu, huyu wa pili huyu mwenye ulimi wa kusema ukweli tumjua, lakini huyu mahmumul qalbi ni yupi? Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia ni yule ambaye kwamba hawahusudu wenzake, yule ambaye kwamba hana hasadi na wenzake, huu ndio mahmumul qalb. Kwa hivyo ukitaka kufika daraja ya kuwa ni mbora wa watu, uwe na sifa hizi mbili, mahmumul qalb na uwe ni saduqul lisan. Ulimi wako wewe unasema ya kweli na moyo wako haubebi hasad kwa ndugu zako kabisa.